Mambo vipi? Naitwa Shuaibu Hassan Jiliwa. Katika video moja ambayo nishe kuposti hapo nyuma kidogo, nilielekeza jinsi ya kuweza kuwasha data katika simu za AQUOS. Yaani ukute una simu ya AQUOS lakini haiwashi data hapo juu. Niliposti nikaelekeza, wengi ikawa imewasaidia, lakini kuna mtu akaniambia still kwamba ameweka zile settings zote, lakini katika simu yake inamwambia kwamba network unavailable. Sawa eh? Kwamba bado inamwambia network unavailable. Sasa sijajua, wengi utakuta inakupa network kawaida, ukiwa hujawasha data tu unapata mtandao unapiga simu, lakini unavyowasha data inakuambia network unavailable. So ikitokea iko hivyo, nenda kafanye hiki kifuatacho. Kabla sijaendelea kwenye somo la leo, naomba kutoa shukrani za dhati kwa watu hawa wafuatao: Juma Ngoso, Boniface Musa na Kelvin Mwanjoka. So cha kufanya, nenda setting katika simu yako, kisha gusa sehemu ya network ama mobile network kwa baadhi ya simu. Utaingia sehemu ya simu ama line husika ambao unaitumia, halafu utaselect hiyo line husika. Let's say mimi nimeselect line ya Tigo. So ikitokea umeenda kufanya umeweka hizi APN zote na umeziseti kama nilivyoelekeza, nenda kwenye hizi APN, shuka chini huku mwisho kuna sehemu imeandikwa bearers ambao imeandikwa unspecified bearers. Hakikisha unaenda kutick hii ya kwanza ni unspecified, light na HSPAP, unaziselect hizo tatu and then unagonga okay. Ukishagonga okay, utashuka chini zimeandikwa MVNO type, utakwenda kuchagua SPN. Utagusa tena sehemu ya kusave hapa juu. Ukisha save itazima data, utasikilizia kama itawaka ama haitawaka. Ikitokea haijawaka tena kwambia network unavailable, gusa hapa kwenye prefer za network ama network prefers hapa, network preferred au preferred network type utaigusa. Ukishagusa network preferred type, make sure kwamba una test moja moja. Anza kuselect hiyo 5G direct, utaikuta iko kwenye 5G. Kama iko hapo utarudi, utashuka kwenye 4G. Ukiona bado utashuka 3G. Katikati ya hizo tatu kuna moja itakuwa standby. So itakao kuwa standby ni kwamba sehemu uliopo simu yako inatumia modi hiyo ya network. Asante sana. Kama una changamoto yote katika simu yako na ungependa kupata msaada, mimi nipo kwa ajili yako. Naitwa Shuaibu Hassan Jiliwa. Ukitaka kutajwa kwenye video zijazo, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama ya kengele, lakini pia umecomment neno nitaje. Nitakutaja kwenye video zangu zijazo kama mdhamini wa video zangu.